Utovu wa usalama umezidi kushuhudiwa katika eneo la Baringo Kaskazini kwa miezi kadhaa. Wakazi wanaoishi kwa hofu na huzuni baada ya kufurushwa makwao wiki kadhaa zilizopita maeneo ya Baritabwa, kaunti ya Baringo, na watu watatu kufariki kufuatia visa vya ugaidi, bado wanaendelea kulalamikia utovu wa usalama.
Tangia wakati wakora walipoendelea kushambulia watu wangu, tuliweza kupoteza watu wawili, na mtu wa mwisho ambaye tulizika ni wa jana, na watu wangu wengi wameanza kuhama katika eneo lao la ambao wanaishi. Sehemu ya Kisumet nyumba 300 wamehama katika sehemu hiyo, na wamehamia sehemu ya ambapo hawana chakula, ambapo hawana mahali pa kulala, chakula, watoto wamekuwa displaced kwa sababu hata hawaendi shule. So mambo mengi yameweza kuathirika katika sehemu hii.
Inaarifiwa kwamba wakazi hawa hawana pahali pa kuishi, watoto hawaendi shuleni na hawana chakula, pia malazi, na wanaathirika mno.
Ni jambo ambalo limeweza kuleta shida haswa kwa wakaaji, manake wanahama, wanapohama wanahama bila malazi, watoto wamefungiwa mashule, wamama wanajifungua barabarani, hawana chakula mahali wako, na imekuwa ni shida na imekuwa tena ni aibu kwetu sisi wana Baringo kwa sababu tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
When are we stopping losing young souls, young men, energetic men, and subject young widows to unproductive life?
Sasa viongozi kutoka maeneo hayo wamejitokeza kutoa wito kwa serikali iwape usaidizi, huku wakisisitiza kwamba wakazi hao wanapitia changamoto nyingi ambazo zimewaathiri mno kimaisha.
We are hearing people being told, "Go home, it is safe now." And then the following night, people are killed. So even here, we are asking the government to take proper action because life is sacred and their responsibility is to protect wananchi and their